Sasa hivi ni usiku wa manane, nipo nje nakula upepo, naongea na malaika, lakini malaika wananiambia kwamba siku ya leo imepita bila wewe kutengeneza hata shilingi 100. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, mimi leo nimeshinda ndani, nimelala, sijakutana na mteja hata huyo, lakini bado nimetengeneza zaidi ya shilingi 500,000. Sasa waga nikisema hivi watu wanakuwa wabishi, na ni kitu cha kawaida, nishazoea sana siku hizi. Naitwa tapeli siku hizi, naitwa kwamba nimeshindwa, ni mvivu wa kulima. Haina noma, mimi kweli ni mvivu wa kulima, yaani hiyo kweli kabisa, mimi ni mvivu wa kulima. Sasa mimi natafuta wavivu wa kulima wenzangu, ndio nataka niwaoneshe hii cheat sheet, kwa sababu mitandao ya kijamii imetubadilishia maisha na nipo hapa kukuonesha. Najua unaweza ukajiuliza swali. Ukishapata followers kwenye mitandao ya kijamii, hata kama ni 1000, ukishapata hawa followers unawabadilisha vipi hawa followers kuwa pesa? Ndio kitu tunachoenda kukizungumzia leo kwenye hii video. Mimi naitwa Elius Kamuhangire, mwanzilishi wa zillim Marketing Partners, na kupitia zillim Digital nawafundisha wafanyabiashara kuanzisha na kutangaza biashara zao kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nawauzia mbinu na mifumo za kuongeza mauzo kwenye biashara zao. Hii itakuwa nahisi ni video ambayo pekee unayohitaji kujifunza jinsi ya kutengeneza pesa kwa kutumia mitandao ya kijamii. Okay? So, unahitaji kwanza unahitaji uwe na account kwenye mitandao ya kijamii. Obviously, unahitaji account labda Instagram au TikTok. Chagua mtandao mmoja kwanza. Na vigezo vya kuchagua mtandao, cha kwanza, angalia mtandao ambapo wateja wako wapo. Yaani wale watu ambao unatamani kuwahudumia wapo kule. Kama tayari ushatengeneza audience, ushapata followers kwenye account moja, basi utafuata hivi vitu ambavyo nakuzungumzia na tunaenda kuvizungumzia hapa, vitakusaidia bado. Lakini kama ndio unataka unajiuliza utumie mtandao gani, basi hicho ni kigezo cha kwanza. Watu ambao unataka wawe wateja wako wako mtandao gani? Sawa. Kama ni vijana wana umri kuanzia miaka 24 mpaka 35, tumia Instagram. Kama ni vijana ambao kuanzia miaka 24 kwenda chini, tumia TikTok. Kama ni wazee na watu wazima, nenda Facebook. Lakini pia unaweza ukachagua mtandao unaotaka wewe kuendana na content unazotaka kutengeneza. Lakini sasa ukishaenda kwenye huo mtandao utazidi kutengeneza content na kuvutia watu na kupata followers. Sasa ukishapata hao followers, unafanya nini ili uweze kuwabadilisha hao followers kwa wanunuaji? Hiyo ndio mada ya leo. Okay? So kitu cha kwanza ambacho inabidi ukizingatie ni kwamba okay, umeshapata followers. Hao followers unafanyaje ili wakupe pesa? Hatua ya kwanza ni kuwaelewa hawa followers wako. Hawa followers wako ni wakina nani? Wana umri gani? Wanapenda nini? Wana changamoto gani kwenye maisha yao? Sasa kama wamekufollow watu kwa sababu unapenda kupost ukiwa unasafiri safiri, ina maana hao watu kuna uwezekano nao ni watu ambao wanapenda kusafiri. Ni watu ambao wanapenda travel. Kama wewe unapenda kutembelea mbuga za wanyama na watu wamekufollow kwa sababu unapenda kutembelea mbuga za wanyama, kuna uwezekano hao watu na wao wanatamani kuwa wanatembelea mbuga za wanyama. Kwa hiyo unawasikiliza, unajiuliza mahitaji yao kwenye maisha hawa watu ni yapi? Wanataka je waanze kutembelea nao mbuga za wanyama? Wanataka wajue ni mbuga gani bora za wanyama? Wanataka wajue usafiri na bei na kila kitu ni nini? Wanataka wajue logistics? Wasikilize. Na unaweza ukawasikiliza kwa kutumia Instagram stories. Unaweza ukatumia Instagram stories au unaweza ukatumia polls za kwenye caption. Polls. Ukawa unawauliza maswali. Unaweka tu pale kaswali afu unaona wangapi wanajibu nini. Kwa hiyo unaweka pale swali, unafuatilia. Unajua. Like, sometimes kutokana na content zako unavyozitengeneza, wanaweza wakawa wanaacha kwenye comments zako wanakuelezea jinsi ambavyo changamoto walizonazo, matatizo ambayo wanayapitia ambayo wewe unaweza ukayatatua. Lazima uwaelewe kwanza hawa watu kwa kina. Na vitu vingi vya kuwaelewa, lazima uingie ndani waelewe umri, waelewe jinsia, waelewe kabisa kwa kina, kwa sababu ukiwaelewa hawa watu, wateja wako, followers wako, ndio itakuwa hatua ya kwanza ya kujua unawashawishi vipi waweze kuwa wateja wako. Sasa tumeshawaelewa wateja, si ndio? Twende kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili, ukishawaelewa wateja, unabidi ukishawaelewa followers ambao unawezekana kuwa wateja, inabidi uanze kuwapa value. Unabidi uwape kitu cha thamani. Kwa mfano mimi nafahamu followers wangu wengi sasa hivi ni wafanyabiashara. Japokuwa nina marafiki zangu wengi ambao wamenifollow kabla sijaanza hii kazi, lakini wa followers wangu wengi sasa hivi ni wafanyabiashara. Kwa kuwa mimi ninawasaidia wafanyabiashara waweze kujifunza jinsi ya kupata wateja kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni moja ya value. Kwa hiyo nawafundisha.
Sasa unaweza ukatoa value kwa namna nyingi nyingi. Aina ya kwanza, unaweza ukatoa value kwa kuelimisha. Aina ya pili, unaweza ukatoa value kwa kuwaburudisha, kwa kuwachekesha, kwa kuwafurahisha. Yeah. Lakini pia unaweza ukacombine content ambazo zinawaelimisha na kuwaburudisha kwa wakati mmoja. Hizo content zinawezekana. Okay? So, unabidi uwape value kila siku. Kwa hiyo lazima uwe consistently kwenye kutengeneza content ili wakutegemee. Kama unawafundisha basi wakutegemee, wajue kabisa leo ameposti kitu anatufundisha, kesho tena akaposti kitu anatufundisha, huyu mtu tunamwamini sasa. Kwa sababu lengo la kutoa value kila siku ni ili waweze kukutrust, waweze kuamini. Hakuna mtu anayependa kununua kutoka kwa mtu ambaye hamwamini. Na ili watu wakuamini ni lazima wakuheshimu kwanza. Na hizi value content ambazo unatoa ndo zinafanya wakuheshimu. Okay? Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu la kuzingatia. Kwa hiyo lazima utengeneze content. Na kitu cha muhimu kuzingatia hapa. Kitu cha muhimu kuzingatia hapa. Uza mara chache. Na najua hii kitu, ngoja niandike hapa. Unafanya nini? Eh? Okay. Uncle is working. I'll call you later, okay? Okay. Sasa kitu cha kuzingatia hapa wakati wa kutengeneza content. Uza mara chache. Naomba unielewe, uza mara chache. Yaani wafanyabiashara wengi wakija kwenye mitandao ya kijamii wanahisi kwamba wataongeza mauzo kama wakitangaza bidhaa zao na huduma zao kila siku, kuambia wateja waje kununua. Ukifanya hivyo utawafanya hawa watu wakukimbie kwa sababu hawapati value yoyote, wanaona ukiwasukumiza na kutaka wanunue kila saa, ukitaka wanunue kila saa. Hiyo kitu itakucost na inaweza mtu mwingine anaweza akabisha, which I understand, lakini inaweza ikakucost, ikakugharimu sana, kwa sababu watu wengine wanaokufollow sio kwamba wameshataka kufanya maamuzi hiyo hiyo siku. Wanataka sasa uendelee kuwa marinate ili waweze kushawishika mwisho wa siku, na unawashawishi kwa kutumia hizi content ambazo ni valuable. Kwa hiyo sell less, at least 10%, asilimia at least 10 ya content zako ambazo unatengeneza iwe tu ndo content ambazo unauza. Content nyingine zifanye ziwe content ambazo unawasaidia watu. Kwa mfano, unaweza ukajiuliza, Mark Benfix, mbona unaongelea sana kuwasaidia? Niwasaidie nini hao wakati nimekuja kuwauzia magari? Labda unauza magari hapa Instagram. Kama unauza magari Instagram, focus yako haipaswi kuwa kwenye kutaka watu wanunue magari yako. Focus yako ni inabidi iwe kutaka kuwafanya watu watamani kuwa na gari. Kwa mfano, let's say mimi nauza magari. Ningekuwa nauza magari, focus yangu kubwa ingekuwa kuwaelimisha watu jinsi ya kuendesha gari, experience, ili wajio experience ya kuendesha gari. Wakiona mataa fulani yamewaka kwenye gari inamaanisha nini? Sawa. Tofauti kati ya gari lenye sunroof na lisilo na sunroof ni ipi? Hizo ni content kama 10 tofauti hapo nimekutajia. Hakuna content hata moja hapo nimemshawishi mtu anunue. Lakini hizi content zinashawishi zaidi mtu kununua kuliko hizi content za jamani tuna IST hapa au tuna BMW au tuna CX-5 hapa, njoo ununue jamani, njoo mnunue bei ndogo sana. Hii content inayoshawishi mtu anunue inashawishi, yani inakatisha watu tamaa kununua kuliko hii content ambayo inawaonesha watu experience sasa ya kumiliki kile kitu ambacho nataka wauzie. Okay? So mimi nataka uanzishe biashara ambayo ukiitangaza unaitangaza kisayansi, na ndo kazi yangu mimi, ndo kilichonileta hapa, ndo kilichonifanya usiku wa manane nikose kulala, kwa sababu nataka nihakikishe kwamba biashara yako ukienda kuitangaza huko, ukienda kukutana na washindani wako waone utofauti, kwa sababu wewe umejifunza kwangu. Kwa sababu washindani wangu nataka huko wakiwa sehemu waseme, da, mwanangu, yani wanafunzi wake huyu jamaa wanafaulu sana. Kama sasa hivi wanafunzi wangu mimi wanafaulu sana. Mwanafunzi wangu mmoja ametoka engagement, amekuja engagement ikiwa 0. Ndani ya wiki 2 engagement rate yake imeongezeka mara 200 ndani ya wiki hizo 2. Hatujaanza kufanya kazi, hatujaanza kuingia kwa undani. Okay? Uncle is busy. Okay, sawa. So, kwa hiyo hapa kwenye value nahisi umenielewa. Nahisi umenielewa ndugu yangu. Yaani hii kitu nasisitiza sana kwa sababu unaweza ukachukulia for granted, but it's one of the most serious things. Okay, now twende kitu cha tatu. Ukitengeneza content inabidi ushare social proof.
Na ushare matokeo ya vitu ambavyo unaviuza. So kuna tofauti kubwa kati ya wafanyabiashara ambao wanapost picha za bidhaa au video za bidhaa na wale wafanyabiashara ambao wanamuonesha mtu aliyekuja kununua ile bidhaa aki-experience hiyo bidhaa. Ndio maana nimekuonesha hakuna tofauti kati ya value ambazo nimekuelezea hapa kwamba zile content za kuwaelimisha watu na zile content ambazo mtu mwingine anaonekana akiwa anatumia bidhaa yako. Zile content zinafanya vizuri zaidi kuliko hizi content za kuwauzia watu. Yaani zile content za kuwaonesha watu wengine wakiwa wanatumia bidhaa yako zinawashawishi watu zaidi kununua kuliko content ambazo wewe unawatangazia watu wakanunue. Lakini sasa kwenye social proof hapa tunavyoongelea social proof, unabidi uwe makini na wateja ambao wananunua bidhaa zako. Okay? Na nikiongelea umakini, siongelee umakini kwamba uangalie kama FBI, hapa. Namaanisha wape huduma exclusive. Yaani ni bora uwe na wateja wachache alafu wape huduma exclusive. Mimi binafsi kwenye madarasa yangu, japokuwa natamani watu wengi wawe kwenye madarasa yangu, lakini sipokei wanafunzi zaidi ya 20 kwa mwezi. Yaani sipokei. Kwa sababu nikipokea zaidi ya 20 kwa mwezi ni vigumu kumfanyia follow up kila mmoja na kujua anaendeleaje na kumfahamu jina. Ni vigumu. Kwa hiyo napokea wanafunzi 20 peke yake. Sasa hiyo inanisaidia nikimpa huduma nzuri huyu mwanafunzi au huyu mfanyabiashara au huyu business partner wangu, nikimpa huduma nzuri ni rahisi kwake yeye kutoka hapo ananisifia kuliko mimi nikiwa mgumu kufanya follow up, nikiwa na changamoto kwenye baadhi ya jinsi ambavyo ninamtolea huduma zangu. Kwa hiyo focus yako haipaswi kuwa sana kwenye mauzo, japokuwa ukiwa na mauzo mengi ni vizuri, lakini hivi vitu vidogo ambavyo unavifanya kila siku vitakuja kuongezea mauzo kwa muda mrefu kuliko hivi unavyovifanya kila siku. Okay, ngoja nikupe mfano. So, angalia hapa. Tuna hii graph. Hii graph ni graph ya compounding. So, kwa mfano ukiwekeza pesa UTT, kila mtu anajua kuhusu UTT, si ndio? Ukiwekeza pesa UTT, mwanzoni unawekeza pesa kidogo kidogo hivi, inakuwa hivi, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Alafu kuna siku inafika return za kwa sababu UTT sio unapewa asilimia sio moja sio ngapi kila mwezi. So, na ni compounding, kumbuka. Okay? Hii huku ni effort au investment, sawa? Sawa. Hela unayo invest huku kila siku una invest kidogo na mwisho wa siku iliyopo inabaki hivyo hivyo kidogo mwanzo. Lakini kwa kuwa una invest consistently kila mwaka, una invest consistently, kuna siku zile return zako zitaanza kuwa kubwa astronomically. Yaani return itaanza kuwa compounding, itaanza kuwa kubwa kichenzi yani. Sasa hiyo waga ni tofauti na wale watu ambao wanaweka efforts. Kwa mfano ukitumia matangazo ya kulipia. Ngoja nikupe mfano. Ngoja nitumie mfano wa mtu anayenunua bidhaa China. Ukinunua bidhaa China na kuja hapa kuzitangaza, unatumia matangazo ya kulipia unazitangaza. Ina maana uwekezaji wako ni uko hivi, uwekezaji wako ni linear. Sawa? Ina maana the more unavyoleta mzigo mzuri, sawa? The more unavyoendelea kupata faida kila mwaka. Yaani kila mwaka unaleta mzigo mzuri na unaweka hela nyingi kwenye matangazo, ndivyo unavyozidi kutengeneza pesa, si ndio? Hiyo tunakubaliana. Okay. Lakini sasa ukiendelea kutengeneza content ambazo unawashawishi watu waje, mwanzoni hautopata traction. Yaani itakuwa kila siku unacho invest kitakuwa kinakupa returns kidogo. Lakini mwisho wa siku kuna siku itafika ambayo matokeo yatakuwa ni makubwa kuliko huyu mtu ambaye analeta mzigo na kutangaza kila siku kwa matangazo ya kulipia. Hii ndio tofauti kubwa kati ya organic marketing. Hii ni organic marketing. Organic marketing ni kutangaza biashara yako kwa kutumia content au kutangaza biashara yako bila kuwekeza pesa nyingi sana kwenye matangazo. Hii hapa ni paid ads, matangazo ya kulipia. Sawa. Kwa hiyo ukifocus kwenye matangazo ya kulipia utakuwa mtumwa wa matangazo ya kulipia. Biashara yako haitofanya kazi kama hutumii matangazo ya kulipia. Na mimi nina uhakika kama wewe mfanyabiashara una hiyo experience kwamba kila siku ambavyo unatumia matangazo ya kulipia ndio unazidi kuyategemea hayo matangazo ya kulipia. Unazidi kuwa mtumwa wa matangazo ya kulipia kiasi kwamba hakuna siku hata moja ambayo umezima matangazo ya kulipia mauzo yako yatabaki yale yale. Lakini mtu ambaye ana focus kwenye organic marketing, ukifanya hivi vitu ambavyo nakufundisha leo, ukavifanya kwa miezi mitatu peke yake, inatosha kuanza kuona haya matokeo. Yaani kuona umeanza kupata matokeo zaidi kuliko mtu ambaye anatumia matangazo ya kulipia. Sasa matangazo ya kulipia sio kama nayadisi. Mimi mwenyewe nasaidia wafanyabiashara watengeneze mbinu nzuri ya matangazo ya kulipia. Na mimi nayapenda sana matangazo ya kulipia, tena nayatumia. Lakini sasa Hayapaswi kufanya kazi peke yake, kwa sababu yakifanya kazi peke yake utajikuta kwamba matokeo yako yanakuja kwa utumwa fulani, unalazimika kuwa kila siku unatumia matangazo ya kulipia. Okay? Hii kitu nakuelezea from evidence, kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia hiyo changamoto sana. Okay? Alright. So, back to this. Unavyotumia social proof inabidi uoneshe watu wengine waliotumia bidhaa yako. Ndio maana yeah, kwa kifupi, onesha watu wengine waliotumia bidhaa yako, onesha watu wengine walionunua kutoka kwako wakiwa wana experience kununua kutoka kwako au wakiwa wana experience ile bidhaa waliona. Kwa hiyo onesha na matokeo. Okay? Onesha na matokeo. Ukiingia kwenye YouTube yangu waga na share sana wins za wateja wangu. Nakuelezea kwamba wateja wangu fulani na wateja wangu fulani wamefaidika sana na haya madarasa yangu na program zangu. Wengine wametengeneza brand kubwa sana za lishe, wengine wametengeneza brand kubwa sana za fashion. Ni kwa sababu hizo story nazo share zinashawishi watu waweze kuja kununua kutoka kwangu. Kwa hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu sana kuonesha matokeo ya watu wengine. Okay, tumemalizana na matokeo nahisi. Sasa nataka tuende kwenye kitengo namba engagement. So, najua najiuliza, sasa nikishatengeneza content, sawa, nimetengeneza content, nahitaji engagement ya nini wakati natengeneza content? Sikiliza, engagement ni kama zawadi za Valentine, ni kama happy anniversary, ni kama kumbusu mpenzi wako shavuni. Ni vitu ambavyo sio lazima uvifanye, lakini vitakusaidia kuleta karibu na huyu mtu. Sawa? Vitakusaidia kuleta karibu na huyu mtu. Ni kama vijizawadi fulani ambavyo unampatia mtu ambaye unamfukuzia ili mwisho wa siku aweze kuja kukubali, yani. Something like that. Wanawake hii kitu inaweza isiwahusu kwa sababu hamtoagi zawadi. Sasa nachotaka kuangalia hapa ni kwamba engagement nahisi ni kati ya vitu muhimu kuliko vyote kwenye biashara yako. Kwa nini? Kwa sababu engagement, content bila engagement mauzo yanakuwa legelege. Okay? Kwa hiyo content bila engagement ni vigumu sana kupata wateja wa kudumu. Ni vigumu sana kupata reach kubwa. Reach kubwa ni kwamba ukitengeneza content zinawafikia watu wangapi. Sasa algorithm inachukuaga content ambazo zimepata engagement kubwa, zinaionyesha zaidi kwa watu. Kwa hiyo tunachotaka tufanye ni kutengeneza content. Mtu yote atakaye like, mtu yote atakaye share, mtu yote atakaye save, mtu yote atakaye comment, huyu mtu ameonyesha interest kwenye kitu tunachokiuza, na inabidi tu engage naye, tupige naye story, tujue anataka nini, anataka msaada gani. Hiyo ndo kazi ya engagement. Kwa hiyo watu wakicomment kwenye content zako, hiyo ni ishara nzuri sana. Watu wakilike, hiyo ni ishara nzuri sana. Okay? Sasa upaswi kukimbilia zile likes, hakikisha ili sasa content zako ziwe liked, lazima content zako ziwe valuable. Lazima content zako ziwe na thamani. Ukitengeneza content ambazo zinawazisha watu akili, comment zako zitakuwa nyingi. Ukitengeneza content ambazo zina kitu cha thamani ambacho watu wangetamani kurudi kukisikiliza tena au wangetaka kukitumia kesho na kesho kutwa, then watu watasave sana hizo content zako. Ukitengeneza kitu ambacho kina ujumbe mzuri, watu wamekipenda hicho, wamependa huo ujumbe ambao umetoa, then watu watalike sana hiyo content yako. Okay? Ukitengeneza content ambayo ina kitu ambacho ni relatable, yani mtu akikisikia anasema hata mimi nakutana na hiyo changamoto, au hata mimi nafahamu hicho kitu kinachozungumziwa, share za hiyo content zitakuwa nyingi sana. Kwa hiyo malengo yako ya kibiashara yanabidi yaendane na matokeo unayoyapima. Ukitengeneza content ambayo ni ya kuelimisha tu watu, inabidi utegemee tu likes basi. Unaweza usitegemee comments. Kama ni comments, then inabidi utengeneze content ambayo ina engage, content ambayo unategemea watu wa kujibu kitu. Okay? Kwa hiyo kila content ambayo, kila matokeo unayoyapata unaweza ukayapima kutokana kwanza na lengo ambalo umeweka kwa kila content. Pili, na ni matokeo gani unayategemea. Okay? Kwa hiyo engagement ni muhimu sana. Ukishamaliza kupata engagement, then unakuja unatengeneza offer. Sasa offer kwa wafanyabiashara ambao wanauza bidhaa, waga wanahisi offer ni punguzo punguzo tu, lakini sio kweli. Offer ni kile kitu ambacho unampatia mtu ambacho anakiona ni cha thamani zaidi kuliko pesa ambayo anaenda kutoa. Hiyo ni offer. Sasa hakuna binadamu ambaye anapenda kuuziwa, lakini kila mtu anapenda kununua. Kila binadamu waga anapenda kununua. Mimi naweza nikaja hapa nikakwambia, mwanangu nimenunua gari. Nimenunua gari.
Ndio, nimenunua gari sana. Ah, mwanangu gari yangu kali sana, nimenunua. Hiyo ni statement tofauti na kama nikija nakwambia, ah, mwanangu nimeuziwa gari. Nimeuziwa gari mwanangu. Umeuziwa gari? I say, wamekupiga shilingi ngapi? Ah, mwanangu yani siwezi kukwambia. So, ni kwa sababu hakuna binadamu anayependa kuuziwa kitu. Kwa sababu kuuziwa kunaonekana kama unapigwa somehow. Lakini kununua ni empowering, inakufanya ujihisi kama sasa ndugu yangu nimenunua gari. Yule mhaya aliyepo ndani yako anasimama anakuambia, hey, umenunua gari. Kwa hiyo hizo ni story mbili tofauti. Sasa offer inabidi uangalie kwenye biashara yako unaweza ukatoa offer ya aina gani, kwa sababu kuna offer aina nyingi sana. Je, unaweza ukatoa offer kwa punguzo kubwa sana lakini bado unapata faida? Unaweza ukatoa offer kwa exclusivity kwamba kuna watu wanapata peke yake lakini wengine hawapati. Okay? Kwa mfano sisi waga tunatoa exclusivity kwamba sio kila mtu anakuja kwenye community zetu. Okay? Wengine wanakuja kwenye madarasa wanajifunza, kwa sababu vitu vingi tunavyojifunza tunafundisha na kufundisha huko mtandaoni. Kwa hiyo mtu akija kuja kwenye communities then ni exclusive experience. Okay? So yeah. Inazima au inafanyaje? Yeah, nilikuwa nahisi inazima. Anyway, yeah. Kwa hiyo sasa unabidi utengeneze offer ambayo inavutia kiasi kwamba mtu akiisikiliza hawezi kuikataa. Okay? Kwa mfano mimi offer yangu kubwa ambayo waga nahisi natoa ambayo si watu wengi wanakuwaga wagumu kuikataa ni kwamba nampa mtu mafunzo, then namtengenezea strategy, then namtengenezea content plan ya siku 90, then namkuja namfanyia follow up, then nakutana naye namfanyia one on one consultation. Hivi vitu vyote kwa shilingi 500,000. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko serious na biashara, hicho ni kitu ambacho huwezi kukutana nacho kwingine huko. Kwa sababu mtu mwingine atakufundisha siku kwa laki ngapi, lakini mwisho wa siku atakutupa. Na vitu atakavyokufundisha ni vigumu kuvitumia. Kwa sababu nimeona watu wengi wanachokifundisha sio kitu hata cha maana. Wateja wangu tena wanakuja kwangu wanalia, wanatoa machozi. Wengine wanatoa machozi ya damu, kitu ambacho ni nakishangaa. But anyway, kwa hiyo offer yako inabidi iwe irresistible, yani mtu hawezi kuikataa. Okay? Aya, twende namba 6. Namba 6 ni kuguide wateja wako kwa kutumia call to action. Sasa call to action ni maneno ambayo unayatumia kwenye content zako kuwashawishi watu waweze kufanya kitu. Kwa mfano, let's say unataka watu wakufollow. Wafanyabiashara wengi wanataka mtu akiona content zao anunue pale pale, kama tulivyozungumzia kwenye hii point ya kutoa value, kutoa kitu cha thamani. Sometimes ukitoa kitu cha thamani, kitu pekee ambacho unaweza ukawaomba wateja wako wakufanyie ni kukufollow peke yake. Ni kukufollow peke yake. Kwa hiyo tengeneza content nyingi ambazo unashawishi watu wakufollow, kwa sababu watu wakikufollow wengi, hawa watu wakazidi kuconsume content zako, itawashawishi zaidi kuja kununua kuliko kukutana nao tu kwa mara ya kwanza unapiga goti unataka ndoa. Kwa hiyo waguide hawa watu na call to action. So unaweza ukatengeneza content ambazo zinashawishi watu wakufollow. Zinashawishi watu wakufollow. Unatengeneza content nyingine ambazo zinashawishi watu wakujibu, wakupe comment, wakuelezee jambo, waeleze changamoto yao. Alafu baadaye unatengeneza content ambayo ukiwashawishi watu waje kununua bidhaa zako. Hizo ni content ya aina tatu tofauti na zote zina call to action aina tatu tofauti. Kuliko kuzicompile zote kwa pamoja, itakubadilishia, itakuharibia biashara kwa namna moja ama nyingine. Itakufanya biashara yako inaweza isiharibike, lakini itafanya biashara yako iwe ngumu kuendelea, kwa sababu wateja wako wakiwa wanapita kwenye safari ya manunuzi, sawa, labda mpaka wamekuja kununua hapa, sawa, wanabidi wakuone, then wakufahamu, alafu tena waje wakuamini, sawa, alafu waje watamani kitu unachokiuza, washawishike ndo waje kununua. Okay? So ili wakuone na wakuamini, then at least hapa kitu pekee unachoweza kuwaomba, kwa sababu ndio kwanza wamekufahamu, hawakuamini, then basi waombe wakufollow, basi waombe wakufollow. Watu wengi hawaogopi kufollow kwa sababu wakikufollow hawapunguzi chochote. Lakini sasa ili waweze sasa kukubali na kuona kama wewe kitu unachokifanya ni kitu muhimu sana, ni kitu ambacho kinawasaidia wao, unaweza ukawaambia, ukawauliza swali wakakujibu. Mtu ukimuuliza swali akakujibu, au ukabishana naye kidogo, au mkaengage kwa namna moja ama nyingine kwenye conversation, inakufanya uamini sasa. Okay? Utengeneze trust. Uaminike. Lakini sasa ili kujenga desire, hapa ndo content ambazo ni za mauzo sasa. Kwa sababu mauzo ni sanaa.
Sawa, yani kuuza, ile kuuza ni sanaa. Watu wengi wanahisi kuuza ni kitendo cha kutangazia watu wanunue. Hizo ni skill mbili tofauti. Sasa marketing, ngoja nikuelezee marketing kwa kutumia huu mfano. Sawa, kwa kutumia hii chart. Marketing, okay, tu assume mteja wetu yuko hapa, hajui chochote kuhusu bidhaa yetu. Alafu hapa ndo anapokuja kununua. Sawa? Hapa ndo anapokuja kununua. Huyu mteja hapa ndo anapokuja kuja kufanya maamuzi na kutoa pesa kununua. Huyu mteja huyu ambaye hatufahamu anapita kwenye hii safari yote mpaka siku anayokuja kununua. Hii inaweza ikamchukua muda mrefu sana. Sawa, inaweza ikamchukua muda mrefu sana sana. Inaweza ikamchukua hata touch points 7. Inaweza ikamchukua siku ameona content yako siku ya kwanza, hajakufollow. Ameona nyingine ndo akakufollow. Akaona nyingine hata haja like, akaona nyingine ndo akalike, akaona nyingine akasave, akaona nyingine ndo akacomment. Umeona? Pole pole, mdogo mdogo. Akaona nyingine tena akacomment, akaona nyingine akakaa kimya. Akaona nyingine unauza kitu akasema, hii kitu gani ambacho huyu jamaa anauza? Baadaye akaendelea tena. Baadaye akakiona tena, alafu baadaye ndo akashawishika kuja kununua, ndo akatoa pesa akanunua. Huyu mteja sasa, hii safari yote ambayo mteja anapitia, hii tunaita safari ya mteja. Sawa? Ni safari ya mteja hii. Sasa kila kitu ambacho wewe kama mfanyabiashara unafanya kumpitisha huyu mteja kwenye safari yake mpaka siku anakuja kununua, kila kitu ambacho unakifanya tunakiita marketing. Naomba nirudie. Kila kitu ambacho unakifanya kumsaidia mteja aweze kutoka kuanzia ile siku ambayo hafahamu chochote kuhusu wewe mpaka ile siku anayokuja kununua hapa na anakuja kuwa mteja wa kudumu. Sawa, anakuja kuwa mteja wa kudumu huyu. Ndio sasa mteja wetu wa kudumu ambaye tumempa na nilituzo. Ni mteja wetu wa kudumu, amekuwa na sisi miaka 1000, toka 1911. Huyu mteja huyu, vitu vyote ambavyo tunafanya tunaviita marketing. Sasa sales inakuja wapi? Sales inakuja wapi? Sasa kwa miaka ya zamani ulikuwa unaweza ukafanya sales ya moja kwa moja hivi, au unavyotengeneza hizi content 10% ambazo unawashawishi watu wanunue, hizo ni content za sales. Lakini sasa ile sales inafanya kazi hii sehemu hii mwisho pale ambapo unamshawishi mtu aweze kufanya manunuzi. Lakini sasa bado, japokuwa hayo yote yapo, ujuzi wa sales inabidi udumbukize maeneo tofauti tofauti humu ndani, ili na wenyewe usaidie ile message yako ya marketing ili mteja aweze kununua. Sasa ina maana marketing ni kitu kikubwa sana ambacho kinahitaji nguvu ya ujuzi kidogo wa sales kuweza kufanya iwe effective. Sawa. Kwa hiyo sales ni function ya marketing. Yaani ukifanya marketing vizuri, sales inakuwa rahisi. Sales inakuwa rahisi kwa sababu mtu anayekuja anakuwa ni mtu ambaye kweli ana uhitaji na bidhaa yako na anataka kununua na ni mtu ambaye yuko informed. Niliwahi kukutana na mteja wangu mmoja. Huyu jamaa alikuwa anateseka kupata wateja kwa sababu wateja wengi waliokuwa wanakuja walikuwa hawafahamu umuhimu wa huduma anayotoa. Tena walikuwa wanaiona kama haina thamani. Kwa sababu yeye alikuwa anasaidia watoto ambao wana changamoto fulani. Na wateja wake sasa sio watoto, wateja wake ni wazazi. Na kwa kuwa wateja wake ni wazazi, huyu jamaa alikuwa hajui namna ya kuelimisha wazazi kuhusu changamoto alionayo mtoto ili wafanye maamuzi ya kumleta huyu mtoto kwake ili awasaidie. Kwa hiyo tukatengeneza strategy na vitu kama hizo, akaweza akaitumia, lakini that's how it is. Kwa hiyo the whole point is ufanye marketing vizuri, na unafanya marketing vizuri kwa hizo njia mbili. Either ufanye organic marketing kama tulivyoongelea hapa, au ufanye paid advertising. Paid advertising ndio hii unatumia matangazo ya kulipia. Okay? So far nahisi tunaenda vizuri. Hem, nielezee kwenye comment sasa hivi kama una enjoy hili darasa. Kwa sababu naanza kuwa deep sasa. Naanza kuchangamka leo, yani naanza vibe linaanza kunipanda. Vibe linaanza kunipanda. Naanza kuwa sasa professor kwenye hili darasa. Wakati nitasema huko YouTube mimi ni professor, uprofesa wangu yuko kule madarasani. Kwa hiyo lazima wa guide na call to action. Je, sasa hii call to action hii. Hii call to action hii. Sawa. Hii call to action ni maneno ambayo unayasema kwenye content zako kuwashawishi wateja wako wafanye jambo. Je, unataka wa follow? Kama unataka wa follow, waambie, tengeneza video ukiwaambia sikiliza, kama umependa hii video tafadhali hakikisha umenifollow. Au kama wewe ni mtu wa aina fulani basi ni follow, nimekutengenezea content nyingi ambazo unaweza kuangalia. Hii kuwashawishi watu wa kufollow ni rahisi kwa sababu unawaleta kwenye himaya yako na ni kitu kizuri sana.
Yaani ni bora wakati unatengeneza content, utengeneze content na utengeneze tangazo la kulipia ambalo unawashawishi watu wa kufollow kuliko tena kuuza. Sasa ukiuza, tengeneza content ambayo unawashawishi watu wauze, kuwafanya watu wauze, wanunue, inabidi uwe na uhakika kabisa umewatarget vizuri. Sasa usije ukahisi kwamba nachanganya hivi vitu kwamba nimekukataza kutengeneza matangazo ya kulipia ambayo yanawashawishi watu wanunue. Sio kweli, sio kweli. Point yangu ni kwamba kama hauja structure vizuri ofa yako, hauja structure vizuri ofa yako kiasi kwamba watu wakiona tangazo lako watatamani kununua sasa hivi, sasa hivi, then unaweza ukajikuta unatumia gharama kubwa kwenye matangazo. Sasa ili upunguze hiyo gharama kubwa kwenye matangazo, washawishi watu polepole, tengeneza content ambazo unawashawishi watu wanunue, wa kufollow kwa call to action, unatengeneza call to action, unawashawishi wanunue, alafu unatengeneza content ambazo unawaambia watu wa comment, unatengeneza content ambazo unawaambia watu unawashawishi watu sasa wanunue. Sasa hizi content zote ambazo zimewaleta watu kwenye hii safari, wakija siku kununua itakuwa rahisi, itakuwa rahisi. Okay, so twende hii ya mwisho hapa. Nahisi tumeelewa call to action. Okay, so tunaenda sasa kwenye point ya 7. Alright, so umetengeneza content sasa, unaanza kupata engagement, watu wanakujibu kwenye comments, watu wamekuwa marafiki zako, watu wanaanza kufahamu sasa. Watu wanakutumia text kwenye DM, wanakuuliza maswali. Sawa, wengine wananiuliza mpaka ubao umeutoa wapi? Wengine wananiuliza ring light umetoa wapi? Wengine wananiuliza microphone, wengine wananiuliza unatumia kamera gani? Wengine wananiuliza vitu maswali tofauti tofauti. Hawa ni watu ambao ni aina tofauti za wateja, wako kwenye sehemu tofauti ya safari yao ya kuwa wateja wangu mimi. Sasa unafanyaje kuwashawishi hawa watu waweze kuwa wateja wako? Ni kwa kutumia DM. Hii DM ni unafanya personal selling, unawauzia kwa kutengeneza nao uhusiano, unawasikiliza. Ehe, hem nielezee una changamoto gani, nikusaidieje? Na usipeleke kichwa, usiende kichwa kichwa kama unataka tena uwauzie. Hapana, usifanye hili kosa bado. Kuna hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kuelewa changamoto yao. Wana changamoto gani hawa watu? Okay? Kama unauza simu, hawa watu waliokuulizia bei ni kwamba wanataka kutop up au wanataka kununua simu mpya. Je, shida yao ni nini? Budget au shida yao ni kwamba hawajui kama simu unazouza ni original? Ukishaelewa hivyo vitu kwamba hawa watu wanahitaji nini precisely, inaweza ikawa rahisi kuwauzia. Kwa sababu wewe ukifocus sana kwenye kuwauzia, hey, tuna simu kali hapa laki milioni 5, milioni 6, milioni 1.5, laki moja na sijui na elfu thelathini, watu wanaanza kuona kama unafanya nini? Unawauzia. Kwa hiyo cha kufanya, sikiliza kwanza changamoto yao, kisha wa qualify, jua kama kweli hao watu wana qualify kuwa wateja. Mimi sio kila mtu anafaa kuwa mteja wangu, na ninajua hii kitu inaweza ikanifanya nionekane kama nabagua baadhi ya wateja, lakini sio kweli. Sio kila mtu anafaa kuwa mteja wangu. Mimi nilianzisha hii biashara ili niweze kuchagua watu wa kufanya nao kazi. Kama wewe pia ulianzisha biashara yako ili usiweze kuhangaika na maisha. Sasa ukiingia kwenye biashara alafu wateja wao ndio wanakupelekesha, au ukawa unawasaidia aina ya wateja ambao hauwakubali au haupendi kufanya nao kazi, then wewe unakuwa mtumwa wa wale wateja, kitu ambacho sio kizuri. Sasa ili hiyo iwezekane, inabidi ufanye vizuri kazi kubwa sana hapa kwenye hatua ya kwanza kuwaelewa. Na ukishawaelewa utajua okay, kweli nataka nifanye kazi na hii aina ya wateja. Sasa lazima uwa qualify. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuwasikiliza, kuwaelewa. Okay? Understand kwanza. Understand their problem, their pain. Changamoto gani ambayo wako nayo wanajaribu kuisolve. Kwa sababu hakuna mtu anayekutafuta DM kama hakuna changamoto anayetaka kuitatua. Kwa hiyo elewa kwanza changamoto yao. Cha pili, wa qualify. Okay? Qualify. Sasa kwa qualify ni kuwauliza maswali kujua, je, bei yao inawaruhusu kuwa wateja wako? Kwa sababu usiogope kumfanya kutokumuuzia mtu. Ukiongea naye vizuri anaweza akajua kwa nini umemkataa kuwa mteja wako. Kwa mfano, baadhi ya wateja wangu ambao wanakuja kwenye madarasa ya chini, kuna baadhi ya madarasa ya chini ambayo wanalipa kama 100,000. Wanalipa 100,000 kwenye darasa. Lakini hawaingii kwenye communities, hawaingii kwenye communities. Sasa kinacho happen ni kwamba unakuta mtu anataka alipe hiyo pesa kidogo, lakini apate exclusive support. Yaani ni kama anataka alipe shilingi 10,000 lakini alale Ramada. Kuna baadhi ya wateja wako hivyo. Mimi siwaelewi sana, lakini nawaelewa kwa nini wanaweza wakataka hivyo. Kwa sababu wafanyabiashara wengi sana, this has been my experience.
Nature ya mtu mmoja mara nyingi unakuta ni nature representative ya jamii. Yaani kwa mfano, mimi nimegundua wafanyabiashara wengi ambao wananitafuta, wanataka kuingia kwenye madarasa yangu niwafundishe jinsi ya kutangaza biashara zao na kuongeza mauzo. Asilimia kubwa wanataka wawekeze pesa kidogo kwenye kuelimika, lakini wapate matokeo makubwa sana. Anataka apate, anataka apate, yani afike hapa sehemu ambapo anatengeneza kwa mwezi milioni 10 kwa mwezi faida, lakini anachotaka awekeze ni shilingi 30,000 kwenye kujifunza jinsi ya kutengeneza milioni 10. Sasa hiyo mimi inaniumiza moyo kwamba okay, shida ni nini sasa hapa? Lakini sasa ndio ninachosema, unakuta changamoto ya mtu mmoja ni representative ya changamoto au tabia za jamii nzima. Okay? Ni representative ya hivyo vitu vyote. Sasa sometimes wateja wanaweza wakakufuata, wanataka wawekeze kidogo, lakini wapate kikubwa sana. Watu wote wako hivyo. Na ndio maana tunatengeneza offer ili offer umwelezee mtu kwamba anachokipata ni kitu kikubwa sana kuliko pesa anayotoa. Ndio kazi ya offer. Sasa angalia hapa. Kwenye kumqualify mteja, inabidi umsikilize ujue huyu mteja kweli anafaa kuwa mteja wangu. Je, anafit kwenye budget? Sawa, anafit kwenye budget. Kama budget yake anahisi kwamba ndio changamoto, muulize, je, kama hicho kitu ambacho anataka kinunue kutoka kwako kitampatia matokeo yenye thamani kubwa kuliko pesa ambayo wewe umemwekea kama ndio bei anabidi alipe, je, kitamletea faida? Akisema ndio, basi unamwambia okay, unaweza ukalipa kiasi gani cha pesa? Then hapo unaweza ukaanza kumpa tunazitaji zile payment plan. Kama unatoa payment plan, kuna nyakati sasa hatoi payment plan, lakini payment plans waga mara nyingi zinakuja kama mteja ashaanza kutengeneza uhusiano na wewe, ameonyesha userious. Lakini mteja ambaye hayuko serious, then inabidi umweke kando, umweke kando. Lakini lengo lako ni kumqualify, kujua huyu kweli ni mteja ambaye kweli anafaa kuwa mteja wangu, kwa sababu baadhi ya wateja ambao hawaqualify watakusumbua sana, na lengo lako wewe kama content creator au kama mfanyabiashara ni sio kusumbuka na mteja. Lengo lako ni kupata burudani wakati unafanya kazi. Mimi wateja wangu wote waga nakutana nao kwa ajili ya lunch kila weekend. Wote. Kila weekend. Of course ambao ni wako kwenye baadhi ya programs. Kuna baadhi ya programs ambazo wateja wakiingia tunakutana kila weekend kwa ajili ya kukutana, kujua okay, changamoto kwenye biashara ni nini, tunaweza tukaitatua vipi na mambo kama hayo. Kwa hiyo ukishamqualify then unaweza ukamuuzia sasa. Unaweza uka pitch. Unaweza ukapitch ukamwambia okay, kwa hiyo changamoto uko nayo na hivi ambavyo ulivyo, mimi naweza nikakusaidia. Na sometimes unaweza ukamletea bidhaa au huduma ambayo inamfiti yeye na ukamwambia hivi vitu vingine vitakusumbua kwa hiyo bajeti ulionayo, hii kitu kitakufaa. Okay, so haya. Kwa hiyo ukishamaliza hapa, tunaenda hatua ya mwisho. Hatua ya mwisho ni optimization. Sasa hii optimization maana yake ni kuchambua wapi panafanya vizuri na kupafanya zaidi, alafu pia kuchambua wapi ambapo panakosea ili uachane napo kabisa. Kwa hiyo hivi vitu viwili unajifunza kutokana na makosa, alafu unarekebisha pale ambapo umekosea, lakini pia unafanya vitu zaidi ambavyo vinakuletea matokeo makubwa. Okay? So hivyo ndivyo tunafanya optimization. Kama bio yako umeitengeneza unaona inafanya vizuri, unairekebisha vizuri ili iwe bora zaidi. Kama content zako zimeanza kutengeneza zinakuletea wateja, lakini unaanza kuona kama quality ni ndogo, unarekebisha quality kidogo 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 kidogo. Ukifanya hivyo ndani ya miezi 6, miezi 12, mwaka wa kwanza wa pili, unajikuta umetengeneza biashara kubwa sana kwenye Instagram ambayo yenyewe tu inakuletea wateja. Kwa sababu ukiwa na content, kwa mfano kila siku ukitengeneza content, kwa mwaka mmoja unakuwa na content 365. Ukitengeneza content mbili kila siku, kwa mwaka unakuwa na content almost 700 na kitu. Sawa, 700 tuseme 20, 730 sijui something like that. Ukiwa na content hizi zote tuseme 730, ina maana wapo watu 730 huko wanajaribu kukutangaza na kutangaza biashara yako. Ukiona na kila mmoja anakuwa na kazi yake. Kuna hao ambao wanashawishi watu wa kufollow, kuna hao ambao wanakujengea trust, kuna watu ambao wanashawishi watu wanunue, kuna watu ambao wanawatengenezea watu desire kununua kutoka kwako na vitu kama hizo. Kuna watu ambao wanashawishi watu wa comment na vitu kama hizo. Hawa ni watu 365 kwa mwaka mmoja. Sasa imagine umefanya kwa miaka miwili, mitatu, minne, mitano. Unajikuta content ya miaka miwili iliyopita imeanza kwenda viral kwa sababu watu all of a sudden watu wameiona. Lakini pia hata wewe unaweza ukaichomoa hiyo content ukairepost tena. Kwa hiyo ndugu yangu, hivi ndivyo tunatengeneza the social media cash machine. Sasa mashine ya kuprint pesa kwenye mitandao ya kijamii.
Hivyo ndivyo tunafanya, na sidhani kama kuna video nyingine ambayo nitakuja kutengeneza zaidi ya hii. Labda kama utakuwa na swali hapo, ukiniachia swali pekee, ukiniachia swali hapo kwenye comments, ndio namna pekee ambayo nitatoka kwenye maswali yako, nitakujibu kwa video, nitatengeneza video ambayo nakufundisha kitu, lakini sitotengeneza video ya namna hii zaidi. Nimekuachia video kwenye comments hapo, unaweza ukaiangalia, ambayo itakuonyesha zaidi jinsi ambavyo tunatengeneza mifumo kwa ajili ya kuwasaidia wateja waweze kutangaza biashara zao. Lakini other than that, huu ndio mfumo ambao uko. Huu ndio mfumo ambao uko. Kwa hiyo nenda kwenye biashara yako, sawa? Focus kwenye kuelewa wateja wako. Tengeneza content ambazo zinawashawishi, zinawaelimisha, zinawaburudisha, zinawaleta karibu na wewe. Kisha waoneshe matokeo ya watu wengine ambao washakununua kutoka kwako. Ukishamaliza, ongeza engagement, chat nao, wasiliana nao, fanya walete wawe karibu na wewe, alafu wape offer. Ukishawapa offer, tumia call to action kuwashawishi waweze kupita kwenye safari yao ya manunuzi, alafu tumia DM kuwashawishi waweze kununua kutoka kwako, especially kama unauza kitu fulani cha bei ghali. Ukishatoka hapo, endelea kurekebisha, endelea kurekebisha mpaka mwaka mmoja unaisha, utajikuta umetengeneza biashara nzuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Okay? Mimi naitwa Elius Kamuhangire na tutaonana kwenye video inayofuata. Angalia hii video na hisi itakufundisha vitu vingi. Hii hapa video. Ukiangalia hii video ndio nimekuwekea vitu vya kujifunza zaidi. Kwa hiyo click kwenye hii video, utajifunza vitu vingine. Okay? Safi sana. Haya. Nice, tukalale.